Habari na karibu mtazamaji wa 2genda TV katika mwendelezo wa matukio mbali mbali yanayotokea nje na ndani ya Tanzania. Kubwa hii leo, mamlaka ya dawa na vifaa tiba Tanzania TMDA imewakamata raia wawili wa nchi jirani baada ya kugundua uwepo wa maji ya Dettol bandia yenye ujazo wa 50 ml, 125 ml, 250 ml na 500 ml na lita 1 katika maeneo ya mpaka wa Namanga na mji wa Kahama mkoani Shinyanga. Bidhaa hizo zilikutwa zikisambazwa kinyume na sheria, hali iliyohatarisha afya za watumiaji. Mkurugenzi mkuu wa TMDA Adam Fimbo amesema watuhumiwa hao tayari wamekabidhiwa kwa vyombo vya ulinzi na usalama na taratibu za kuwafikisha mahakamani zinaendelea ili wachukuliwe hatua stahiki kwa mujibu wa sheria za nchi. Amesisitiza kuwa TMDA inaendelea kushirikiana na vyombo husika kuhakikisha soko la dawa na bidhaa za tiba nchini linabaki salama dhidi ya bidhaa feki. Na kushauri tusisahau kusubscribe, kushare na kulike 2genda TV kwa habari na matukio mbali mbali.